Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi. Mwanangu, natumai unatumia rangi sahihi katika nyumba yako. Usiruhusu watoto wako kuiharibu na kuua thamani yake kwa uchafu.
Baba, iko salama hii, hawawezi kuthubutu.
Weka ulimwengu wa rangi ndani ya nyumba yako kwa kutumia Vinyl Silk Emulsion kutoka Sadolin Steel. Ni aina gani ya rangi unayotumia? Natumai unatumia Sadolin.
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Ni wakati mwingine wa kipindi cha Mimi na Tanzania, siku ya leo tukitokea studio, na kikubwa zaidi ni kuwasikia Watanzania wenzetu, familia ambayo imekuwa ikipata shida, ikiteseka kutokana na kujifungua au katika kuleta familia nyingine duniani, mtoto mwingine au kiumbe mwingine. Mama yetu, dada yetu, Mtanzania mwenzetu ameonekana kupata shida baada ya kufanyiwa operation, na hali hii imeendea kumsumbua hadi kufika hapa kuomba msaada kutoka kwenu. Mpenzi mtazamaji, kabla sijaendelea nao moja kwa moja, ningependa kuzungumza nanyi kupitia kutoka vipindi vilivyofanya vilivyopita na maendeleo yake, na ningependa kuanza na mmoja wa Tanzania tuliyemhoji Morogoro, ambaye anaitwa Bwana Bonge. Nadhani wengi wenu mlimchangia, mlimsikia akiomba msaada wa kwenda kutibiwa India, ambapo mmeweza kumchangia fedha na anasema anashukuru sana, lakini tunataka tusikie kutoka kwake anasema nini na nini anataka kuongea na Watanzania. Mpenzi mtazamaji, sasa nampigia Bonge, hiyo atakuwa kwenye line muda si mrefu.
Naam.
Halo.
Naam.
Salama, habari yako Bonge?
Salama.
Unaendeleaje?
Naendelea na mshukuru Mwenyezi Mungu, hadi kunakucha nashukuru Mungu.
Familia?
Familia yangu haijambo kabisa.
Watanzania wanaokusikiliza ambao walikuchangia wangependa kujua maendeleo, mchango umepata kiasi gani hadi sasa hivi?
Mpaka sasa hivi nimefikia milioni 7.5.
Milioni 7.5.
Ndio.
Na fedha hizi umezipeleka wapi?
Ziko benki.
Ziko benki.
Ndio.
Tulikuwa tunategemea kupata kiasi gani?
Kule hospitali wanataka shilingi milioni 15, nje na nauli, nje ya kula, nje ya matibabu ya hospitali kwa milioni 15. Kwa hiyo hapa ningekuwa bado nauli, bado hela ya kula ya kujikimu.
Kulikuwa kuna ahadi mbalimbali za watu wenye vipato na baadhi ya viongozi wakisema kwamba wanataka kuchangia, wengine wakisema kwamba watalipa deni lililobaki. Hali ikoje kwenye hilo?
Hadi mpaka hiyo walisema sijamuona hata siku moja, kama walikuwa wamesema watakuta, basi wengine walisema bado hawajakuta.
Kijana wako anaendeleaje? Aliyekuwa amesimamishwa shule Kingorowira.
Hajambo sasa hivi na tumefunga. Lakini hela za mara kwanza uliotupa wewe tulienda tumelipa. Anaendelea vizuri tu.
Haya basi, kila laheri. Lakini Watanzania unawaambia nini Watanzania? Unawaambia nini wasikilizaji sasa hivi?
Watanzania nawashukuru kwanza, nawashukuru sana na nawaomba wanisaidie kiasi kilichobakia niweze kukipata kwenda kutibiwa.
Tunaomba usome namba yako tena kama kuna watu watataka kuendelea kukusaidia tafadhali.
Namba yangu ya Tigo 0714 33 8387 na 0767 33 8387, namba ya boda.
Ndio. 87. Ndio. Asante sana Bonge, kila laheri.
Haya, asante sana.
Mpenzi mtazamaji, huyo ni Bonge ambaye amepata milioni 7 laki 5 kutoka kwenu wapenzi watazamaji. Tuendelee kuwashukuru. Anaomba kutibiwa kama unavyoona kwenye picha mguu wake huo, anakwenda India kutibiwa. Kwa hiyo tunahitaji bado mchango kwa ajili ya kumpatia tiketi na hela ya malazi, angalau tufike milioni 12, 13. Mpenzi mtazamaji, lakini wakati tunatafuta mchango, kuna mmoja wa Samaria Wema ambaye anafanya kazi ya kusaidia watoto ambao hawana uwezo kuwasomesha. Alijitokeza kusema kwamba anataka kumsaidia mtoto wa kaka yetu huyu, ndugu yetu Bwana Bonge, ambaye mtu huyu yuko Mwanza, lakini Bonge mtoto wake alisimamishwa shule Morogoro, ambapo tulimchangia kidogo kusudi aweze kwenda shule, lakini bado anadaiwa ada nyingine na mpaka amalize shule bado ni anahitaji pesa za kujikimu na nauli. Mpenzi mtazamaji, niko kwenye line sasa na mmoja wa wachangiaji hawa ambapo anatokea Mwanza, anataka kulipia elimu ya mtoto huyu wa Bonge, anaitwa Bwana Shadrack. Tunaomba sasa tumsikie anazungumziaje swala hili. Mr. Shadrack, niko kwenye line ya simu, niko studio na unarekodiwa, kwa hiyo tunaomba tu commit kwamba unamlipia huyu kijana na mko tayari, na ni organization gani hii?
Inaitwa Busega Children and Development Service Assistance Tanzania.
Asante sana. Na msaada unaotaka kumpa kijana huu ni upi haswa?
Ni school support, tunaita sisi school material, mambo ya kulipa labda ada anaposomea kama ni shule ya serikali,
Ndio.
lakini tutatoa msaada wa uniforms zote, tutatoa material school support, kwa mfano reams, pencil, penti, madaftari na kila kitu ambacho kinahusu mambo ya shule.
Ndio.
Lakini tulitaka angalau na sisi siku moja tufike pale tutoe zile sapoti na watu wakiwa wanaona, na tunaendelea kumsaidia moja kwa moja.
Tunashukuru sana Bwana Shadrack, tuko pamoja.
Nashukuru sana, lakini nafikiri Jumatatu nitakutafuta zaidi.
Asante sana.
Haya, poa.
Mpenzi mtazamaji, hiyo ni zawadi nyingine ambayo Bwana Bonge ameipata kutoka kwa wachangiaji. Mtoto wake atasomeshwa bure hadi atakapomaliza shule. Ni shukrani za kipekee vile vile. Huyu ni Mtanzania na hii ni organization ambayo inasaidia vijana na wamejitolea kumsaidia. Mpenzi mtazamaji, usiendelee kusita kumsaidia Mtanzania mwenzetu, tuokoe maisha yake. Moja kwa moja, kabla sijaanza kipindi hapa studio, basi niwakumbushe wale watazamaji wangu, mtume ujumbe mfupi, andika neno MNT, acha nafasi, tuma ujumbe wako mfupi kuja namba 15401, na ujumbe huu ni kwa wale wenye simu za Zantel na Tigo. Sasa tutumie, utupe maoni, utuambie tufanye nini. Tutumie habari. Habari tunazozifanya zote tunatumiwa na watu kama nyie, kwamba kuna mtu huyu ana shida mahali fulani, tunakwenda. Kwa hiyo kama unajua kuna mtu anataka kusaidiwa, tuma ujumbe huu mfupi uweze kwenda kumfikia mtu huyu. Tutumie maswali na ushauri vile vile, na tutaweza kukujibu. Mpenzi mtazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania, na sasa basi tuko studio, tuko na mama yetu, dada yetu Mtanzania mwenzetu, tutaka ajitambulishe anaitwa nani na kwa nini yuko hapa leo hii. Karibu.
Kwa jina naitwa Tausi Hali, nyumbani kwetu ni Musoma Kiabakari.
Unaishi wapi sasa hivi?
Kwa sasa naishi Kibaha Kongowe. Nimeolewa na mume wangu. Niliolewa mwaka 2013 mwezi wa kwanza, na mpaka sasa na miaka miwili na nusu.
Hali yako ilipofikia sasa hivi ni kutokana na ujauzito ambao uliupata, kutokana na karatasi tulizo nazo hapa. Hebu tuelezee ilikuwaje mpaka ikafikia hivi?
Hali yangu ya kupatwa na tatizo hili mpaka kufikia hali hii sasa hivi niliyoko nayo hapa. Tatizo langu limeanzia kwenye operation, kwenye kuzaa mtoto. Bahati nzuri mtoto huyo yupo, lakini mimi nilifanyiwa operation. Nilipofanyiwa operation tumekaa, baadaye tukaruhusiwa kurudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani tumekaa, baadaye nikarudi kutolewa uzi.
Niliporudi kutolewa uzi, nikarudi tena nyumbani, nimekaa, nikawa naona maendeleo yangu. Tumbo sio, yani tumbo likawa linaniuma tu, linaniuma.
Operation ilifanyikia wapi?
Operation yangu ilifanyikia Tumbi. Tumbo likawa naendelea kuniuma, kuniuma hilo tumbo. Sasa nikawa najiuliza, mbona tumbo linaendelea kuniuma na nyuzi zimeshatolewa? Kabidi nimwambie mume wangu turudi tena hospitali. Ndio tumerudi tena hospitali ile ile niliyofanyiwa operation. Nikamwambia mimi jamani, tumbo langu linaniuma. Wakaniambia tatizo nini? Nikamwambia mimi tatizo sielewi, lakini tumbo langu linaniuma. Ndio wakaangalia tumbo, wakaliona tumbo limetuna. Sasa ile hali ya kutuna tumbo mimi nilijua labda ni hali tu labda wa operation ndio wanavyokuaga, kwa sababu sijawahi kuwaona. Kumbe kutuna kule kwa tumbo sio kawaida na wala sio vizuri. Sasa kule tumbo akaniambia kwamba kwa vile imeshapita baada ya miezi 6 ndo ukirudi ndo tunakufanyia operation. Sasa wao wamekaa miezi 6 yenyewe imepita, mwezi wa 4 huu. Mwezi wa ulikuwa mwezi wa 8. Kwa hiyo haitakiwi tukufanyia operation labda utoe kama kuna kitu chochote cha
Utoe kitu gani?
yani stahili kufanyiwa operation kwa sababu muda umeshapita.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kinachotakiwa nifanyiwe operation tena kwa mara nyingine, nitoe hela.
ilikuwa gharama nyingine.
Yani ni gharama nyingine tofauti na ile ya mwanzo. Nikasema sawa. Baadaye tumeenda kwenye process tukaandikiwa nini. Tulipoandikiwa lile karatasi wakatuambia twende maabara. Tumeenda maabara kule wameturudisha. Wamesema turudi kwenye hospitali ya wilaya ambayo iko maili 1 Kibaha. Tumerudi kwenye hospitali ya maili 1 ambayo iko Kibaha. Tumewaelezea tatizo langu. Wakasema kwamba inatakiwa hili tatizo sisi hatuliwezi, mrudi huko huko Tumbi.
Kwa hiyo Tumbi ni hospitali ya rufaa, imewarudisha kwenye hospitali
Ndio. Ya mkoa.
ya mkoa kwenda kufanyiwa tatizo, kusaidiwa tatizo hili.
Ndio. Eti nikafanyiwe tatizo hili.
Na kufika kule wakasema tena mrudi Tumbi.
Na hata kufika kule wakakataa, wakasema hivi hili tatizo ulifanyiwa operation kule, kwa hiyo haipaswi tena kufanyiwa huku, naye tunakurudisha huko huko Tumbi.
Kule Tumbi. Bado unagugumia tu maumivu.
Ndio nikawa naumia hivyo hivyo. Tumbo likiniuma, natembea mwenyewe, nakaa njiani, napumzika, likikata na tunaendelea. Niko mimi na mume wangu na mwanangu. Tumeenda baadaye mume wangu nikaenda kamwambia pale nesi kaniambia kwamba turudi kule kule Tumbi. Wenyewe hapa hawawezi kwa sababu hili tatizo la operation tumefanyia kule Tumbi. Kwa hiyo inatakiwa tufanyie mambo yetu yote huko Tumbi. Sasa mume wangu akasema sasa hili tatizo. Baadaye yeye ndiye akaenda, mimi nikakaa pembeni, muda wote tumbo lilikuwa linaniuma sana. Akamchukua mtoto akarudi tena kwa yule nesi. Sijui ameongea nini hapo, ndo sijajua alichokiongea. Baadaye akawa amepewa karatasi ambayo ndio hiyo.
Hii hapa.
Hii hapa.
Kutoka Tumbi hospitali.
Ya mkoa. Baada ya kuwa si wameniambia tena nirudi kule, wakati kule wamenirudisha huku.
Imetoka.
Kwa hiyo baada ya kuwa wameninyima tumbo mimi huku linaendelea kuniuma, ikabidi mume wangu ndiye aende Yule nesi ambaye tena aliyokataa kutupatia nani barua kutoka pale mkoani turudi Tumbi, akaenda akamueleza, sijui akamuelezaje, mimi hapo ndo sijaelewa kwa sababu tumbo lilikuwa linaniuma sana.
Kwa hiyo hii barua alipewa, labda ujitambulishe wewe mume wa Tausi, unaitwa nani na tuna swali kwako sasa hivi. Hii barua uliipatia wapi?
Mimi kwa jina naitwa John Mkokolo.
Hii barua uliipatia wapi? Inasema imetoka mkoani cancel baada ya kusumbuliwa Tausi kwenda kurudi kwenda kurudi. Hii barua ilitoka wapi?
Hiyo barua imetoka pale pale mkoani hospitali kwa dokta wa pale mkoani.
Kuandikia watu wa Tumbi
Kwa hiyo barua yani ni kama mwongozo wa kutupeleka kwenye hospitali ya rufaa ambayo ni Tumbi.
Kama rufaa.
ambapo waliwakataa mwanzo. Kwa hiyo baada ya kupokea hii barua ulivyoipeleka wakaambiwa nini?
Baada ya kupokea hiyo barua nimeipeleka hadi hospitali ya rufaa ambayo ni Tumbi. Walipoipokea hiyo barua wakaniandikia karatasi niende mapokezi. Nilipofika pale mapokezi nikapokelewa, lakini wakaniambia kwamba kwa muda huo inakuwa ngumu kwa sababu dokta ametoka mara moja. Kwa hiyo ameniambia kwamba itabidi usubiri, na nilipewa karatasi ya kwenda kumuona dokta.
Mlimuona lakini baadaye.
Kwa siku ile ilishindikana.
Lakini baadaye siku gani?
Kwa siku nyingine ndio nilimuona. Siku ile ilishindikana, nilienda tena kupata maelekezo kupata msaada kwa manesi wa mule hospitalini. Kutokana na jinsi nilivyohangaika nilishindwa kumuona dokta.
Ulivyomuona akasemaje?
Huyo nesi nilivyomuona
Nesi doctor.
baada ya kushindikana kuonana na dokta siku ile, nikafanya utaratibu wa kuonana na nesi ili anielekeze vizuri, maana pale mapokezi ilishindikana tena kurudi kutokana na wagonjwa walikuwa wengi. Nilipoonana na yule nesi akanielekeza, akasema bwana, kwa hapa itabidi upate mwongozo, ngoja nikuongoze. Akaniongoza hadi kwenye iko chumba ambacho tuliagiza tuende. Nikaenda hadi pale, nikatoa hiyo karatasi iliyotoka pale mapokezi. Yule dokta tuliomkuta pale sio muhusika ambaye wa hilo tatizo, ni msaidizi wake. Akatuambia kwamba kwa hili tatizo jinsi lilivyo, itabidi tena mrudi tena Jumatatu ili mpangiwe siku gani dokta atakuwepo. Kwa hiyo tukapangiwa tena Jumatatu, tukarudi nyumbani. Jumatatu ilipofika tumeenda tena, tukaanzia tena mapokezi. Tulipotoka mapokezi,
Ulichukua muda gani kukutana na daktari na ukaambiwa nini baada ya kukutana na daktari?
baada ya kukutana na daktari akampima kwa tatizo jinsi lilivyo, akasema kwamba tatizo alilokuwa nalo anatakiwa afanyiwe tena operation kwa mara nyingine. Mimi nikamwambia sawa, sina tatizo na hilo kwa kuwa wewe ndio dokta. Akasema kwamba na kwa tatizo hili alilokuwa nalo huyu mama, kumfanyia operation hivi hivi itakuwa ngumu kutokana na hali jinsi ilivyo, kwa sababu ile operation kwa ndani imefumuka ule mshono. Kwa baada ulivyofumuka utumbo ukapata nafasi ya kupenya, na ndio maana tumbo likawa kubwa limeshindwa kurudi ndani. Kwa hiyo akatuandikia karatasi ambayo ya kwenda akatuandikia karatasi akatugea. Nikamuuliza hii karatasi uliyotuandikia ya nini? Akasema kwamba hiyo karatasi niliyoandikia kuna kifaa ambacho kinatakiwa kwa ajili ya kufanyia hiyo kazi ya operation. Maana siwezi nikamfanyia hivi hivi operation kwa sababu lile gepo la ndani limekuwa kubwa kiasi kwamba nikimfanyia operation hivi hivi itanilazimu kwamba wakati wa kuja kushona nitavuta hii ngozi, nyama nitaivuta sana. Kwa hiyo nikishaivuta ina maana kwamba nitabana na vitu vya ndani, alafu itazidi kumwathiri. Na vile vile siwezi nikamfanyia operation bila kupata iko kifaa. Kwa hiyo nendeni kakitafuteni iko kifaa, mkikipata mkilete.
Hii ndio karatasi uliopewa ya kifaa.
Hiyo hapo.
Mpenzi mtazamaji, naomba nisome jina la kifaa hiki. Amepewa kutoka Kibaha Education Center, Tumbi Special Hospital, prescription form, Tausi Ali Solis, Kongowe, miaka 26. Anasema kifaa kinaitwa Prolene Mesh. Si ndio?
Yeah, ndio.
Prolene Mesh 30 by 30 cm, 2 pieces. Na aliandika ni Dr. Katuma. Ili oda ilikuwa mwaka jana mwezi wa 11.
Ndio.
Na mpaka leo hamjakinunua hichi kifaa.
Ndio.
Kina gharama gani?
Hicho kifaa, yule daktari alipotuandikia hiko kifaa akatuelekeza na mahali ambapo vinapopatikana. Akatuambia kwamba tuende Muhimbili kwenye maduka ya pale Muhimbili, tukikosa pale tuende hapa wapi hapa. Kuna sehemu ametuelekeza tuende Kuulizia.
Mlienda kuulizia?
Nikaenda nikaulizia nikakikosa. Nilipotoka kule nikaja hadi Tumbi, eti Tumbi sorry, Muhimbili. Nikaenda kuulizia kule kwenye maduka ya Muhimbili, bahati nzuri nikakikuta kile kifaa.
Ni shilingi ngapi?
Baada ya kuulizia bei nikaambiwa kwamba kile kifaa kinauzwa shilingi 850,000. Ilishindikana kukichukua kile kifaa kwa sababu mimi nilikuwa sina hela. Hela niliyokuwa nayo ilikuwa ni ndogo sana.
Unafanya kazi gani?
Mimi kazi ninayofanya ni ufundi, lakini ufundi husaidia fundi. Kazi ya kusaidia fundi.
Fundi seremala?
Ufundi uwashi.
Fundi uwashi. Na mama kabla ya kuumwa alikuwa anafanya shughuli gani?
Mama kabla ya kuumwa alikuwa anafanya biashara tu ndogo ndogo za kuuza matunda.
Kwa hiyo hii 850,000 ni kitu ambacho ni kigumu.
Ilikuwa ngumu.
Na 850,000 gharama za operation ambazo anatakiwa sasa mkishanunua anaenda kufanyia operation.
Gharama za operation akishanunua mara anaenda kufanyia operation, gharama zake zina gharimu kama 450,000. Hizo ndio gharama za operation.
Kwa hiyo ni kama 1,300,000 ndio mnazoziomba.
Na 300,000 Ndio tunazoziomba.
Mpenzi mtazamaji, kabla sijawasomea namba za simu, nitawaambia wataje namba zao za simu. Nisome chanzo cha ugonjwa, tatizo alilonalo Tausi ambalo ni Tumbi Hospital wameandika. Imeandikwa tarehe toka mwaka 2010, hapana, hii ni account. Tarehe hapa sioni, tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2014. Nasema outpatient record card. Wapenzi watazamaji, mnajua miandiko ya madaktari, kwa hiyo nitasoma pale ninapoweza. Wanasema abdominal pain 3/12, long standing abdominal pain following cesarean, C fry but no vomiting, diarrhea or loss of appetite, fully conscious, not pallor. Nimeshindwa. Abdominal wanasema slightly distance, non-tender, cough impulse positive and yeah. Kwa hiyo anasema kwamba ilitokana na kufanyiwa operation ya kujifungua mtoto. Kwa hiyo alishonwa, wanasema tumbo lilifumuka, na ni tumbo lilifumuka la ndani, kwa hiyo wanahitaji kufanyiwa operation nyingine. Mpenzi mtazamaji, tumewasikia wanaomba msaada. Hii ni familia ambayo imeamua kuamini kwamba watapona na wataendelea kufanya mambo yao na kuendelea kujenga taifa hili, lakini msaada tunaomba kutoka kwenu tena, na tumsaidie dada yetu huyu Tausi aweze kufanyiwa operation. Na tunachokiomba ni 850,000 ya kununua hichi kifaa wanachoambiwa warudi nacho Tumbi, kinaitwa Prolene Mesh 30 by 30 centimeters. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukatuma pesa zako kupitia namba zao ambazo watazitaja sasa hivi, lakini wanasema vile vile kufanya hiyo operation ni karibia 450,000 gharama za operation ambazo zitafanyikia hapo Tumbi. Tuchukue fursa hii kuwashukuru watu wote ambao wameweza kuwasaidia hadi kufika hapa, lakini tunaomba uongozi wa Tumbi na madaktari wa Tumbi muweze kuliangalia hili swala kwa upande mwingine. Ni dada yetu, ni ndugu yetu, na anaweza akawa ndugu yako anapata shida kama hii. Mpenzi mtazamaji, kabla sijaaga, naomba wataje namba zao za simu. Tuanze na Tausi, namba yako ya simu tafadhali.
07 56 16 22 43.
Ndio. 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 Na ya kwako?
Namba yangu ni 0718 51 54 29.
29. Mpenzi mtazamaji, hizo ni namba za simu ambazo mnaziona zinapita katika luninga. Unaweza kuwachangia muda wowote. Mpenzi mtazamaji, kama unaona unaweza kuona tunachokizungumzia ni hiki hapa. Huu ndio uvimbe. Kama unaona, ukiangalia kifua chake hapa, yuko hapa kuko sawa, lakini uvimbe unaanza hapa ambapo ndo operation hii ilifanyika, lakini bado uvimbe huu unaendelea kukua.
Na ni mkubwa kwa sababu umekuwa umechonga, lakini angalia mikono hii miwili hapa, ndio hali halisi ya dada yetu Tausi, mpenzi mtazamaji. Na anasema ukiminya sana anasikia maumivu. Kwa hiyo sasa hivi hapo unasikia maumivu. Pole pole. Mpenzi mtazamaji, tunaomba uharaka kidogo. Hali yake nimeiona, hatuwezi kuonyesha kwa sababu tumbo lilipotuna sehemu yake kidogo, kwa heshima na utu wetu hatuwezi kuonyesha sehemu, lakini tumeiona na tunawahakikishia ni uvimbe mkubwa, naweza nikasema kama hivi, ambapo umetuna eneo hili ambalo unaona hata limeathiri afya yake. Nilikuwa nazungumza naye, anasema amepunguza kilo 10. Alikuwa na kilo 61 kabla ya kuolewa, sasa hivi ana kilo 51. Kwa hiyo inaonekana jinsi gani hata kula hawezi, anasema hajisikii hata kula na anaumwa muda wote. Kwa mpenzi mtazamaji, tuharakishe kidogo kuweza kuokoa maisha ya Bi Tausi. Mpenzi mtazamaji, nifunge kukukumbusha kwamba nifunge kipindi hiki kukumbusha utume ujumbe wako mfupi kwenda namba 1541, andika MNT, acha nafasi, tutumie ujumbe, tuambie maoni yako, tuletee habari kutoka mikoani. Kuna kitu gani ambacho tunaweza tukaja tukafanya vipindi. Kipindi hiki ni cha Watanzania kwa Watanzania wote na ni bure kabisa, tunakuja hadi ulipo kukusaidia. Mpenzi mtazamaji, nikuage siku ya leo nikitokea studio, niko naye Kim Magawa, nasema alamsiki.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi. Mwanangu, natumai unatumia rangi sahihi katika nyumba yako. Usiruhusu watoto wako kuiharibu na kuua thamani yake kwa uchafu.
Baba, iko salama hii, hawawezi kuthubutu.
Weka ulimwengu wa rangi ndani ya nyumba yako kwa kutumia Vinyl Silk Emulsion kutoka Sadolin Steel. Ni aina gani ya rangi unayotumia? Natumai unatumia Sadolin.
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.